Msingi unaohitajika kujenga nyumba ya ghorofa haufanani kabisa na ule msingi unaohitajika kujengea nyumba ya kawaida. Uimara na ubora katika eneo lolote lile unategemeana na uimara na ubora wa msingi wake. Na ndivyo ilivyo katika eneo la fedha. Kama hauna msingi mzuri, unaweza ukaona ni kama pesa haipiti mikononi mwako. Pesa haijawahi kutosha na haiwezi kutosha kufikia kwenye kiwango ambacho unakisubiri ili uweze kufikia mahitaji yako. Na ndio maana ni muhimu sana kufahamu elimu ya fedha. Elimu ya fedha ni nini? Elimu ya fedha ni maarifa na uelewa kuhusu jinsi ya kudhibiti pesa zako. Ni ule uwezo wa kujua jinsi ya kuingiza kipato, ule uwezo wa kujua jinsi ya kutumia kipato chako, na ule uwezo wa kujua jinsi ya kutunza kipato chako, na uwezo wa kujua jinsi ya kuongeza kipato chako, na ule uwezo.